Pride.
Vijana hawa leo tuliwakabidhi bendera, bango na kamera, na tutawakabidhi pesa. Ni vijana makada wa CCM. Wanafanya matembezi kutoka Dar es Salaam mpaka Mtwara kwenda kushuhudia mwenge ukiwashwa. Wakitoka Mtwara watapita wilaya na mikoa yote ambayo mwenge utapita mpaka mwenge eneo ambalo mwenge utazimwa. Ni vijana ambao walishawahi kutembea Dar es Salaam mpaka Bukoba. Kwa hiyo tunawaamini, hatuna hofu nao, na ni vijana makada makada kweli kweli wa Chama cha Mapinduzi. Dhamira ni kuelezea mafanikio ya serikali ya awamu ya sita ya Chama cha Mapinduzi chini ya Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Ndio dhumuni la leo la kuwakabidhi vifaa.
Kidumu Chama cha Mapinduzi. Sisi viongozi wa mkoa wa Dar es Salaam tukiongozwa na mwenyekiti wetu wa mkoa Comrade Zuberi Mtemvu Abasi, vijana hao walileta ombi kwetu na sisi kama walezi wao tukalipokea na akatuambia tarehe wanataka kwenda. Kwa hiyo mwenyekiti akasema acha tuwasaidie ili waende. Kwa hiyo leo ndio wanataka kwenda sasa kuanza hiyo safari. Kwa hiyo tulikubaliana saa 4 waje hapa, wapewe kamera, wapewe bendera, wapewe kipeperushi ambacho walikuwa wanakitaka, tukatengeneza. Na sisi kwa niaba ya mkoa ukiongozwa na Mtemvu tunawaombea kila la kheri. Mwenyezi Mungu awasimamie waende salama, na dhumuni la kwenda kutangaza serikali ya awamu ya sita imefanya nini. Na mama yetu kipenzi kabisa Dr. Mama Samia Suluhu Hassan amefanya mengi kwenye utekelezaji. Kwa hiyo sasa vijana wameamua nao wakaseme kila wilaya, kila mkoa, lakini kubwa tumewapa na kamera imenunuliwa mpya hiyo, ili wanapokwenda kwenye yale matukio na wao wanapiga picha ili na sisi tuzipate na baadaye tuziweke kwa ajili ya kumbukumbu.
Chama cha Mapinduzi.
Kidumu chama.
Kwa majina naitwa ndugu Abiudi Dennis Maugo, ndo kiongozi wa msafara huu wa kutembea mikoa yote Tanzania, ambapo matembezi hayo yanaanza hapa leo moja kwa moja, lakini pia kwenye matembezi hayo tunaenda kuyaongelea yote yaliyofanywa na Dr. Samia Suluhu Hassan kipindi cha miaka miwili, na kila mmoja wetu ni shuhuda, lakini japo kuna wenye macho lakini hayaoni, ndo tunachoenda kukifanya kuwaonyesha wenye masikio hayasikii, ndo tunachoenda kukionyesha. Pongezi zangu za dhati ziende moja kwa moja kwa Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Dar es Salaam, baba yetu, mlezi wetu Mzee Mtemvu. Kusema ukweli, mnavyoona tunang'ara hivi, kila kitu niseme kwamba kasimamia yeye akisaidiana na wasaidizi wake Mneki, katibu wa CCM wa mkoa. Lakini pia sina la kusema zaidi ya kuahidi Mheshimiwa Mwenyekiti. Hapa naongea mbele ya kamera, lakini kwenye jukwaa mtayaona, kwa sababu kule tunaenda kusema, tutakagua, tutapita kila wilaya, tutapita halmashauri zote 180 ngapi na 4, tutapita, mtaona wote, mtakuwa mashuhuda na mtatembea na bendera ya mpeperuka. Hakuna sehemu tutafanya ujanja ujanja kama ilivyokuwa Bukoba. Kila sehemu tunapita kwenye barabara, kama kuna mwenyekiti atatusainia, kama kuna mjumbe ambaye yuko barabarani atatusainia. Tunachotaka ni kwenda kufanya au kujitoa, kwa sababu sisi kama vijana, Mheshimiwa Rais pia katuamini. Utaangalia katika baraza la mawaziri, umenielewa? Utaangalia hata juzi tumeona amemteua kijana mwenzetu kuwa naibu waziri, umeona? Kwa hiyo tuna kila sababu ya kumsemea na tutasema, lakini nipende kusema Mheshimiwa Mwenyekiti, vijana wako hatutakuangusha. Hii bendera uliyotupa ni thamani kubwa sana sana, umeona? Kwa hiyo niseme kwamba hatutakuangusha, tutakuwa waaminifu kama tulivyokuwa waaminifu kuelekea Kagera.
Na hii tutaenda salama na tutarudi salama, hakuna skendo itakayopatikana. Tutaendelea kukitangaza Chama cha Mapinduzi na serikali yake. Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Hebu tupe hisia kidogo ya safari yenu, mtaianza saa ngapi kutokea hapa Dar es Salaam?
Yaani sasa hivi tunapotoka hapa tutaongoza moja kwa moja.
Fikiria kama ungejua utaalamu wa mtoto wa miaka 4 kabla ya kufika miaka 20 au 30 ijayo. Sasa inawezekana kwa kutumia utafiti wa kisayansi bila kubahatisha kwa macho. Hili litakusaidia kuwekeza fedha zako, muda na jitihada kwa taaluma sahihi kwa mwanao maishani. Je, utakuwa umeokoa kiasi gani cha fedha na utakuwa umefaidi kiasi gani kwa kupata ufahamu huu? Hizi sio ndoto tena. Kama tunavyotumia teknolojia kutambua jinsia ya mtoto kabla ya kuzaliwa au kutabiri hali ya kiafya na uwezo wa mwanamichezo, mashine hii inasaidia kutambua vipaji katika ngazi ya kujifunza na ujasiriamali. Tathmini hii hufanywa na Shirikisho la Kliniki za Vipaji Duniani. Kliniki ya aina hii sasa imewekezwa na inafanya kazi mjini Dar es Salaam katika shule ya sekondari ya Alpha Mikocheni na itazinduliwa rasmi Jumamosi tarehe 4 mwezi wa 3 mwaka 2023 kuanzia saa 3 asubuhi hadi saa 8 mchana. Mgeni rasmi atakuwa Profesa Patrick Lumumba, mjumbe wa vipaji barani Afrika, huku ujumbe mkuu ukitolewa na Profesa Humphrey Obora, katibu mkuu katika Shirikisho la Vipaji Duniani. Uwekezaji wa teknolojia hii ya kutambua vipaji unaendelea sasa katika mataifa ya Kenya, Malawi, Liberia, Sudan Kusini, Ethiopia, Rwanda pamoja na Uganda. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kwa kupiga simu au kuandika ujumbe mfupi kupitia namba 0784848686 au 0715747712 na 0734036010 na 0716902995.